Baka na mwenzake Shemaloni umeenda kuunganishwa tena na mabeki wengine wanao kuja, ndio maana tunakuta tumeanza na nani? Tumeanza na huyu mtoto kutoka Tanga kwenye Coast Union, Lameck Lau.
Lameck Lawi.
Lameck Lau maana yake ni mbadala wa nani? Ni mbadala wa nani? Wa nani? Kennedy Juma. Umeona? Kwa hiyo sasa tunaenda kufanya tena mbadala wa mchezaji mwingine ambaye anaondoka. Kwa hiyo ukiona ameondoka anaondoka Baka, basi amekuja zaidi yake. Kwa hiyo tuvumilie tu na Simba wenzangu na tuwe pamoja. Simba kwenye eneo la usajili, kwanza hatua ya golikipa, Simba anafaulu kwenye mabeki huwa tunafaulu.
Kwenye mabeki huwa mnafaulu. Mpaka hivi sasa yamekuwa mengi yakisemwa. Tetesi ambayo imekuwa imechukua nafasi ndani ya siku mbili hizi ni tetesi ya beki wa timu ya taifa Tanzania Bakari Alkapteni Mwamnyeto. Kwa hivi sasa anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Unaizungumziaje hili la Bakari Mwamnyeto hususa kuhusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa Bwana Mohamed Dewji ameweka ofa kubwa kuliko wananchi ambao wamemwekea mezani Bakari Mwamnyeto?
Asante. Ukiona mtangazaji tumekuja pale kwenye hamasa kama hivi, tunajua vitu kidogo ambavyo viko ndani ya klabu ya Simba. Simba hana habari hiyo na Bakari Mwamnyeto kutokana na kauli zake Bakari, bali tu ni beki mzuri, lakini kauli za Bakari Mwamnyeto zimemfunga kuendelea kuwa pale. Hakuna mchezaji duniani akawa na maneno ya kubagua vilabu. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto ni mchezaji mzuri, lakini nina imani Simba Sports Club kama viongozi hawana bajeti nayo na wala mpango nayo, bali tu waandishi wa habari wa Tanzania wananyanyua vibe ili ionekane aongezee dau ndani ya Yanga ili endelee kuhudumu ndani ya klabu ya Yanga. Lakini nina imani Simba Sports hajawahi kumtaka Bakari Nondo Mwamnyeto na kumzungumzia, bali tu waandishi wa habari ndio wanamzungumzia.
Na baadhi ya viongozi wa Young Africans walipigiwa simu live moja kwa moja kwenye kipindi cha Wasafi, wameweza kuthibitisha hilo kuwa Simba wamepeleka ofa mezani ambayo ni kubwa zaidi kuliko waliomwekea Young Africans. Kwa hivi sasa bado kuna sintofahamu, mvutano wa kuweza kumbakisha beki huyu wa kimataifa wa Tanzania kuweza kusalia ndani ya viunga vya Jangwani. Ili bado unakataa tena kuwa Simba hawezi kumhitaji beki huyo kutoka Young Africans?
Asante. Kutokana na soka ambayo Simba anacheza, Nondo Mwamnyeto hatufai. Mimi naona kwa mimi binafsi, sababu najua soka la Simba inaitwa, wanaita nini, pia biliani.
Ila biliani.
Na Yanga wanaita kukimbizana kama ng'ombe, Isaya Masabuye. Kwa hiyo soka la kukimbizana kama ng'ombe, Bakari Nondo inamtaka kwa sababu kazi yake ni kuhamisha. Umeona, hana control yote. Simba anahitaji soka biliani, maana yake aje alete nini? Alete control ili angalau tu enjoy mpira, tuende kufaidi kutokana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo ndio unavyoona, ndio maana unaona watu kule kwenye tulivyo sasa hivi. Watu wamegawanyika kutokana na nini? Mahitaji ya wachezaji na jinsi tunavyofanya nani space ya kuingiza wachezaji. Unakuta Nondo Mwamnyeto hahitajiki. Kwa hiyo mimi binafsi Nondo Mwamnyeto endelee kubakia Simba kama alivyosema mwenyewe kwamba endelee kubakia Yanga kama alivyosema mwenyewe kwamba mimi mpaka Yanga wanifukuze. Kwa hiyo ninachoweza kukiona kwamba Mwamnyeto ni mchezaji wa Yanga na Simba Sports sitegemei kama kwenda kumchukua na kwenda kumleta ndani ya Simba. Kwa hiyo tuvumilie tu, mambo mazuri yanakuja, kwa sababu kinachofanyika sasa ndani ya Simba ni kuleta wachezaji wakubwa kuliko wale waliotoka. Bwana, nikukutajia tetesi hapa, sidhani kama kuna mwanangu atakaa hapa, atakimbia wote. Na tumeambiwa na viongozi tusizungumzie tetesi mtaani kutokana na mazingira ambayo tunayo. Usajili ni vita, usajili ni jambo ambalo inatakiwa sisi tulifanye kwa njia za nini, za ndani zaidi. Sasa unakuta wengi sana wanataka tuongelee si fulani fulani. Hapana, mimi kwangu si kwa hivyo. Mimi kama Jabiri, kama shabiki wa Simba, kama mwanachama wa tawi la Simba pia na maendeleo, niko sawa katika kuhamasisha tu kwanza washabiki wenzangu wa tiketi, alafu mengineo sasa nawaachia viongozi, kwa sababu ukizungumza mimi tetesi maana yake viongozi ndio wanahusika. Kwa hiyo swala la wachezaji nitawachia viongozi wangu bora, nitamwachia Mo Dewji, nitamwachia Murtaza Mangungu, nitamwachia Ismail Lakafu Ameliali na bodi ya wakurugenzi kwa ujumla. Lakini swala la kuuza tiketi na kununua tiketi na swala la kwenda uwanjani na swala la kununua kadi za wanachama na kwenda kuenjoy soka, mimi ndio kazi yangu kubwa. Hiyo nyingine nawaachia wao.
Hiyo ni kazi yako kubwa bana. Ni Jabiri Kibegi huyu almaarufu wakimuita Jabiri Kibegi, mwanachama kutoka pale tawi la Karume Unstoppable, alikuwa akitema cheche maoni na saa pia na mtazamo wake, tetesi pia kwa ujumla, miongoni mwa mambo ameweza kuyazungumzia hapa. Langu jina ni Jiva Osman. Ebana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Dondosha comment yako, itakuwa ni vizuri zaidi tuweze kuenda sawa sawa. Sina la ziada kutokea hapa Chang'ombe, kutokea hapa Tazara, soko la.